Hebu sema kwa sauti kuwa kipele kimepata mkunaji.
Kipele. Sema.
Kwa sauti kijana.
Sema haraka kabla sija kupiga roba la huku na kupiga hiki kiganja pap. Bwana mkubwa.
Acha upumbavu. Sasa sikiliza nikwambie, nisikilize nikwambie.
Tondoke. Tondoke.
Kuanzia hapa tunavyoongea. Kwanza naanza na huyu kwangu simuoni. Nyumbani kwangu asikanyage, usimlete tena.
Namleta.
Usimlete. Nakupa laana mimi nakwambia.
Namleta mama.
Yaani nakupa laana.
Namleta, laana ndo nazitaka mimi.
Sasa nasema hivi, ole wako mlete nyumbani kwangu.
Eh. Mama namleta nyumbani.
Haya, na usiniangalie mimi wewe.
Nyumbani mama namleta.
Yaani usikanyage nyumbani kwangu.
Lazima nimlete.
Tutaona. Laana itakupata, nitakupa laana wewe. Sina mko kama huyo. Pumbavu wewe. Eti namleta nyumbani kwangu mimi unaforce kumleta ole wako. Pumbavu una akili hata kidogo. Ole wako nakwambia.
Kwanza nionje sukari kidogo. Mke wangu asije kaona nini. Imekaa vizuri. Na hii chai ni nzuri. Mke wangu akishaamka tu, cha kwanza anapitisha kitu cha moto tumboni. Na kwa haya marashi ya karafuu yote ya humu. Sidhani kama mke wangu anaweza kuniacha mimi. Nazidi
Kilichonishawishi upole wako na heshima yako. Wazazi wangu wanajitetea sana kwa tabia yake, sura yake upole inanivutia, shepu twiga mwenda pole, najivunia, natamani upenye wapone, na kama namba waisome, hata tukigombana usione, washike jembe wakalime, mapenzi mazuri
wewe bwana, unanipigia kelele bwana. Mimi namwandalia mke wangu chai hapa, eh?
Aha.
Unaitia nusu chai ya mke wangu wewe, eh? Unataka unishushe vyeo kwa mke wangu mimi.
Sikiliza basi. Wewe wakati unamwandalia chai mwenzako, mimi jana umeona kitu kula chuma hiko.
Si nguo ndani ya mke wangu.
Ndio hivyo sasa, mwenzako mimi jana sambali zote. Nimehangaika sana hivi. Alafu wewe ndo huna kitu. Unahangaika muda wote na michai, minini, na wakwambia ukweli, ile show ya jana ameniambia kuanzia sasa hivi mimi nitakuwa kule tu, wewe ndio utashughulika na kitu kila kitu. Kwa hiyo ni house boy. House boy.
Alafu uwe na adabu wewe. Uwe na adabu. Saa nyingine utakosana mimi na wewe. Mimi ni mume mkubwa. Nanikosea heshima sana. Mkishafanya sawa, lakini mimi mwenyewe najua leo ndo zamu yangu. Unaona, sasa bwana namwangalia mke wangu mambo mazuri. Unaona? Hata kunidhalilisha bana.
Muongo bwana.
Hebu toka bana.
Akisema sikiliza.
Ah, nenda bana. Toka.
Ehe, kuna nini hapa?
Huyu bana wewe. Mke wangu nilikuwa nakuandalia kidogo chai. Kwa kuandalia kidogo chai. Toka, toka.
Mimi ndio nilimwambia apike.
Hivi mnajua nyie mimi tabia yenu inaenda kunichosha eh? Mnajua nyie mnakuwa kama watoto wadogo. Yaani asubuhi asubuhi makelele makelele makelele. Sasa panapoelekea na watimua wote wawili. Muende huko mtaani mkazurure kama mbwa wa polisi.
Wewe.
Niache basi, sitaki mimi.
Wewe Kapondo. Eh? Fujo za nini? We Kapondo, naomba uniandalie chai. Niletee pale sebuleni. Na wewe mfano.
Eh.
Kachukue nguo ufue.
Nimeona hii, umeona hii.
Wewe nguo.
Unaona nini bwana, kapata mimi sitaki bwana. Wewe sitaki, kwani mpaka unisukume mimi? Siwezi kwenda mwenyewe, mimi sipendi hiyo tabia bwana.
Hebu nenda.
Ni poa ile kama tanuri sasa.
Yaani kama watoto wadogo mambo yenu.
Ah, mke wangu. Sasa chuma huyo wewe. Kweli tunakula bata sie. Kumbe mmemweza raha. Mmemweza raha sana. Pelekee mke wangu chai.
Hehe. Hii ni maajabu shogangu. Haya niambie. Hawa wanaume wawili wote unalala nao vipi?
Yaani wewe Ashura unabwata. Sasa hapo cha ajabu ni nini?
Shogangu, wanaume wawili si mchezo.
Sasa tulia hapo hapo nikupe data. Hao wanaume wawili hao katika zile siku 7. Tatu tatu. Inabaki siku hii siku moja.
Moja.
Hiyo siku moja katika mkataba wetu ndo siku yangu ya mapumziko. Lakini sasa mimi zikinipanda mpaka kichwani sielewi. Na kukosa wote wawili pu. Nusu saa, nusu saa. Yaani sio kila mmoja na chumba chake. Chumba hiki
Kimoja. We dada we, umi uchoki?
Wewe Ashura naye umejiweka nyuma nyuma kama kisigino wewe. Niumie kitu gani sasa?
Ah, shogangu sio mshamba. Aya, mshimo ukiwa mkubwa.
Wewe, hebu acha kuwa kama mshamba mshamba hivyo hivyo vibamia nikipiga chafya.
Viniumize mimi. Ah, Ashura.
Shogangu nikuulize. Nataka nje unifundishe.
Yaani Ashura, yani hapo ndo ulipopaacha.
Yeah.
Ukija pale nyumbani mimi ninakupa darasa moja hilo.
Eh?
Yaani Ashura kila utaposhika mama, ngoma imenata. Kila utaposhika ngoma imenata.
Shogangu mimi naogopa kuumia mwenzangu. Mshimo sija kawa mkubwa kama shimo la choo hata sitaki.
Wewe naye achaga ujinga. Uumie nini? Mbona mimi niko kawaida tu. Unasema mimi nimeumia?
Shimo itazidi kuwa kubwa.
Ai. Maneno hayo. Kama ingekuwa hivyo basi tusingekuwa tunazaa.
Wewe tulia, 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 tulia. Wewe umeshushwa au umetokea wapi? Haki ya Mungu, mtoto wewe ni mzuri kuliko kawaida. Nimetembea, nimezunguka huko kote, nimepita wapi? Haki ya Mungu sijawahi kukutana na mwanamke kama wewe. Wewe mwanamke umeivuruga akili yangu. Hebu unaitwa nani? Napouliza hivi inabidi uniitikie basi, unichangamkie basi. Watu wanaume kama sisi hatupatikani ovyo ovyo.
Yaani swala linakuja pale ambapo mimi naona sikuelewi, unaongeongea tu.
Wapi unielewi? Ndio maana yani ni halali kweli kuto kunielewa kwa sababu yani wewe ni mzuri, maana yake mimi nimechanganyikiwa. Ndio maana unaona wakati mwingine naongea ongea na scratch na scratch vile, kwa sababu nilivyokuona unatokea kule, wewe mtoto wewe umenitisha, ni mzuri vibaya mno. Sasa sikia, nisianze kuleta mambo mengi mengi. Mimi nimekuelewa kinoma. Wakati natoka kule na kuona ise, naona kama malaika ndo ameshuka. Sasa sikia, mimi nakuhitaji. Alafu pia nafikiri nyinyi warembo kama nyie mna vitu ambavyo mnavitakaga nyie, alafu mimi hivyo vitu ninavyo mimi mwenyewe. Niko vizuri. Umeelewa? Nikuonyeshe? Eh? Ngoja nikuonyeshe tu kwanza hii. Niko vizuri. Eh? Kuhusiana na six pack. Unaona? Hii yote niko vizuri. Nyama zilivyokaa. Eh? Sasa sikia. Mimi nakutaka. Nafikiri umeona kila kitu kilivyo.
Kwa hiyo wewe umenipenda mimi
sana. Yaani sio kukupenda, yani imekuwa uchizi sasa.
Utaniweza?
Mimi? Hata usiongee, mimi naweza kuliko kawaida. Hata ukitaka masaa 8, 24, mimi niko vizuri. Mimi nahitaji kama vipi mazingira nini? Tumalizane.
Unaitwa nani kwanza?
Mimi? Naitwa Kipele.og. Hilo ndio jina ambalo maarufu. Watu wananijua. Najulikana Tanzania kote.
Oh, Kipele.
Hey.
Sasa Kipele, mimi kawaida yangu uoga mwanaume kunitongoza siku hiyo hiyo naenda kufanya naye mapenzi. Huwa silazi damu.
Kweli? Yani hapo ndo umenikosha kweli yani. Mtoto wewe. Basi tufanye twende. Au?
Tuliza munkari. Sasa iko hivi. Nataka unisubiri hapa hapa. Naenda tu nyumbani mara moja, naenda kuchukua kanga na vitu vingine vingine. So narudi sasa hivi na kukuta hapa hapa.
Vitu vingine vingine vinini hivyo?
Wewe usijali, si maandalizi tumekutana tu. Kwa hiyo utanisubiria hapa chap, naenda narudi.
Au sio? Basi fresh, fanya haraka haraka ujue time hii, alafu mimi naenda mpaka masaa 8.
Usijali.
Niko vizuri.
Sasa hivi narudi.
Au sio? Haya, poa, haina shida. Mwah. Nakupenda wewe. Ah! Haki ya Mungu mtoto ataniua huyu leo leo.
Wewe bwana, mambo yako unayofanyaga mimi sipendi. Kwa nini yule mtoto wewe kila siku unakuwa wa kwanza eh? Unamchosha sana bwana. Hadi akija kwangu mimi anachoka, hadi anakuambia mimi nimechoka. Tunaenda kidogo tu anachoka. Kwa sababu gani wewe unammaliza mtoto yule ndani bwana?
Vijana nyie hamjajua jinsi ya kuandaa. Ndio maana nakwambia hivi, yule ananipenda asilimia 88. Nampa surba.
Hapo wewe ukome. Suruba gani unayempa wewe? Eh? Unajua mimi nakujaga kukusikiliza.
Unakujaga?
Nakujaga namsikia mtoto anapiga kelele kama anapigwa magongo mule ndani. Unapigwa kelele. Sasa unapokujaga kunichocha na kunikera. Unaposemaga umechoka, yani pale ndo unanichanga. Nasema unachoka vipi wakati mimi mwenyewe burudani haijaisha? Unachoka sasa.
Mimi sichokagi bwana, kumbe usikiagi vizuri.
Unasema nimechoka na kusikia.
Ndio.
Girl. Wow. Wow.
Hebu niache bwana na wewe hapa. Mimi nishatoka huko, nishavurugwa vurugwa huko, watu washanibadilisha rangi.
Nini tena?
Yaani mimi nakutana mpumbavu mmoja barabarani kule, anaanza kunitongoza, ananishikashika maziwa mimi. Mimi naambia mimi na wanaume zangu wawili, anaambia wanaume zako maboya tena mabwabwa, mimi nafanya kitu chochote. Yaani mimi nakuzalishwa barabarani mimi, eh?
Wewe Kapondo.
Hivi
Kapondo, Kapondo. Kapondo mimi bwana.
kwanza unamuelewa vizuri?
Sitaki. Nakuuliza unasemaje? Repeat again. And wekesi, repeat again. My soul, my dear, repeat again.
Hivi nyie mibichwa chura ambacho nimeongea hapa mjaelewa kitu gani? Nimeongea Kiingereza, sasa nimeongea Kiswahili. Kuna mtu kule anaforce mapenzi, amenitongoza kwa lazima, mimi simtaki.
Kapondo. Kapondo nanijua mimi. Sasa leo Kapondo, kama ulikuwa utanijua vizuri mimi mzuka wangu asilimia kubwa, mimi moyo wangu ukoje? Moyo ushafanya puvu puvu puvu. Yaani nikifika kule mimi navunja na huwa. Kapondo nipe squat Kapondo. Nipe squat. Twende nipe squat.
Like
Nipe squat. Nipe squat. Nipe squat. Nipe squat. Nipe squat.
tunapoteza muda. Twende.
Ah, twende. Let's go now. Take it. Wewe unanijua.
Ya Mungu nilikuwa na ukwiru aisee. Mwaka mzima sijagusa ile kitu.
Sasa tunaenda. Ah. Wewe njoo hapa kijana.
Kuna nini tena?
Hebu njoo basi. Mbona unaambiwa vitu unataka watu wagombane wewe? Si vitu vya kawaida unaambiwa hapa. Haya, rudia tena uliomwambia huyu. Nakwambia rudia kumwambia huyu ulivyomwambia.
Simjui huyo.
Umjui mshenzi wewe, eh? Kwa hiyo sasa wewe ulichokifanya, ngoja kwanza hapa tukusulubu. Kwa hiyo sasa wewe, huyu mwanamke anakuja hapa, wewe unamuhisi kama ni mdangaji, mwanamke ambaye anajiuza, mwanamke mwenye busara zake na heshima zake, anapita vizuri. Unahisi upo kimboka eti eh? Unautaka wewe kumbe, unautaka, tumegundua unautaka wewe.
Huyo
Huwezi kututongezea demu wetu mshenzi wewe. Kwa nini wewe malaya sana wewe, mshenzi wewe?
koti yangu kwanza hii.
Eh?
Koti yangu hii ujue.
Una koti gani wewe?
Wewe, subiri.
Koti gani mie buku?
Subiria.
We, miwani yangu hii ujue.
Mpaka akudanganya. Una nini ulichotuzidi wewe?
Oya bwana, makofi hayo ujue. Makofi haya. Huyo simjui mimi, huyo simjui.
Eh?
Kawaongopea huyo mimi simjui.
Hawezi kutuongopea wewe. Sikiliza, huyu ni bwana miaka mingapi? Hata mdanganyi. Soma, stand up.
Alafu sasa aliponiambia huyu mimi nimekutana naye.
Huyu unajua niko naye miaka mingapi mimi? Hmm? Ehe.
Kwenye kukutana naye akaanza kunitongoza.
Where?
Nikamwambia nina wanaume zangu hawa wawili.
Two here.
Sasa yeye alichonijibu ni kubwa kuliko kwamba hawa wanaume zako wawili kwangu mimi ni mwabwabwa, naweza nikafanya chochote.
Huyu muongo huyu.
Ulivyomwambia?
Unaitwa nani?
Sasa kichwa hiki, kichwa hichi.
Unaitwa nani?
Ujue kichwa hichi ujue.
Wawa, jina.
Jina, taja jina.
Haraka.
Unaitwa nani?
Nitakuingiza kidole cha masikio. Nitakuchokonoa huko kwenye masikio, mshenzi wewe. Jibu, naitwa nani?
Unaitwa nani?
Anaitwa Kipele.
Kipele. Ah, sasa leo Kipele.
Hebu sema kwa sauti kuwa kipele kimepata mkunaji.
Sema.
Kwa sauti kijana.
Sema haraka kabla sija kupiga roba la huku na kupiga hiki kiganja pap. Unasikia maini yanakopa sana, mimi nakuua.
Huyu unaweza kuua hapo.
Kuua mbona ndo kazi yangu. Sema kipele kimekunwa.
Kipele kimekunwa.
Ehe, sasa wewe ndo kipele na leo sisi tunaenda kukukuna. Umenisikia vizuri wewe? Unataka kukunwa, si ndio? Kipele cha wapi kwanza?
Wewe.
Nitakishika, nitakishika, nitakishika.
Sio huko. Eleza vizuri kipo huku.
Bwana sasa mbona
Kipo huku.
Pumbavu nini wewe?
mnamchelewesha chelewesha, akamtumbueni hicho kipele.
Sikiliza. Dada, hapa ni kipele kimeumana. Kipele kimefanyaje? Kimeumana.
Sasa mnanipeleka wapi tena?
Mdogo mdogo, tulia.
Wewe.
Tulia, kipele kimeumana. Tulia wewe. Tulia. Tulia, nitakutupa. Ngoja. Hapo mbona ana joto huyu?
Anajoto.
Uone joto hii? Ana joto sana huyu, linanukia joto.